سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نبيا أعطاه الله شجاعة موسى وشفقة هارون وعظمة سليمان وإقدام داود وبواسطة يحيى ورحمة عيسى وصبر أيوب. بلغ العلا بكماله، بلغ الدجى بجماله، وعظمت جميع خصاله، صلوا عليه وآله. أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين، وصل وسلم على سيدنا محمد في النبيين، وصل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين، وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغ، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي؟ أتحرقني بالنار يا غاية المنى؟ أين رجائي فيك وأين محبتي؟ أما بعد، فيا أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز للمتقين، ومن لم يلبث ثيابا من التقى تجرد عريانا ولو كان كاسيا. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu kumwogopa Allah na kufuata mwendo na kutekeleza sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye yeye ni qudwatuna wa uswatuna wa muallimuna al-a'zam. Yeye ndio kiigo chetu na yeye ndio dira yetu na yeye ndio mwalimu wetu wa kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallama ni mtukufu sana, ni ashraf makhluqati llahi ala al-atlaq wal akhlaq. Amewazidia wenzie, ndio maana mara tele kila lugha zikija kumzungumza yeye ndani ya Qur'ani al-Karim, basi huwa zinatofautishwa tofauti na wengine wakihutubiwa. Na kwa nini isiwe hivyo? Na wakati Al-Qur'ani al-Karim, kitabu kizima cha Qur'ani chote, ulama wanasema kimejaa sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wengine wanasema nusu ya kitabu kama kile kimejaa sifa zake, na ni mtume pekee kila kitu chake kuanzia viungo mpaka nguo zimesimuliwa ndani ya Qur'an. Alam nashraha laka sadrak, hatujawahi kukunjua kifua chako. Sadru nabii sallallahu alaihi wasallam, kifua chake. Unajua, jambo likitajwa ndani ya Qur'ani halitajwi tu kiholela, lakini imediriki kutajwa kifua cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aya mbele, alladhi anqadha dhahrak, yani dhahru nabii, mpaka mgongo wake umetajwa. Qad nara taqalluba wajhika fi samaa falanuwalliyannaka qiblatan tardaha.
Wajhu nabii, hata ule uso wake umetajwa pia. Wa kullan naqussu alayka min anba'i rusul ma nuthabbitu bihi fuadaka, fuadu nabii. Angalia mpaka moyo wake umetajwa, sio moyo tu, mpaka vitu vya nje. Wa thiyabaka fatahhir, mpaka nguo zake, mpaka kanzu zake, lakini wayani saa nabii, mpaka wake zake, mpaka marafiki zake, mpaka nyumba yake imetajwa. Angalia, Qur'ani haitaji kitu kwa mchezo. Angalia, ukitazama Qur'ani nzima ukuti hata jina la mwanamke sehemu moja tu. Sayyida Maryam katika suratu Maryam imepewa jina lake, na ni kadhia ya tauhidi na singetajwa. Na wengi wameogelea kwa kinaya, qad samia Allahu qawla allati, inatumika ismu mausuli tu. Mwenyezi ukishasikia kauli ya mwanamke ambaye, mpaka upite kwa watu wa tafsiri watakwambia nani, na huyu ni sahabia mtukufu wa Mtume Muhammad, lakini hakutajwa. Au masahaba wenyewe wamemnusuru Mtume. Asema Abdullah bin Umar, Abdullah ibn Mas'ud, kaanna Allaha aradha qulubi al-ibad fakhtara qalbu Muhammadin li risalati. Mwenyezi Mungu alitizama nyoyo akauchagua moyo wa mtume peke yake kwa ajili ya majukumu. Akatizama nyoyo nyingine, fakhtara qalbu ashabi, akawachagua masahaba. Ina maana wenyewe wamechaguliwa, lakini hawakutajwa, labda mmoja tu, tena kwa dharura muhimu. Sayyidina Zaid bin Haritha katika suratu Ahzab, falamma qada Zaidun minha wataran zawajnakaha. Ina maana Zaid bin Haritha amepata nafasi ya kutajwa kwa sababu pia alilelewa na Mtume Muhammad. Kwa hiyo hakuna urahisi wa mambo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallama kila kitu chake kinachambuliwa chambuliwa, lakini pia akiongelewa maneno yake fasaha inakuwa kali zaidi. Namtaja kidogo Mtume, lakini leo mada tutazungumzia masiku matukufu haya, ayami Dhulhijja, layali al-ashr. Allah ndani ya Qur'ani anasema inna a'tainaka al-kauthara fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna a'tainaka al-kauthara, hakika wewe Muhammad tumekupa al-kauthar. Al-kauthar ina tafsiri nyingi. Baadhi wamefasiri al-kauthar ni kisima tutakachokwenda kunywa sisi peponi, kapewa Mtume Muhammad. Lakini wengine wakafasiri al-kauthar ni kukubalika, ni kupata watu wengi, na Mtume kapata watu wengi sana, kapata status, amekubalika. Kwa sababu siku anakwenda Isra wal Mi'raj, famarra bin nabiyyin wan nabiyyin, alipita sehemu nyingine kuna mitume, sehemu nyingine kuna mtume mmoja, mwingine maahumul qaum, ana watu wengi kidogo, mwingine kafanya dawa miaka 100 mpaka miaka 1000, hakupata hata mtu mmoja, hajakubalika. Kidogo alomtisha kukubalika Nabii Allah Musa, aliona weusi mkubwa, qad sadda liufuki, huku na huku, akauliza huu weusi wa nini? Ambia huu weusi ni kaumu ya Nabii Musa na nabii wao. Lakini irfa rasaka, hebu nyanyua tena kichwa. Kunyanyua akaona weusi mkubwa mara mbili yake, huku na huku. Asema na huu, ambia sasa huu ndio umma wako. Tena katika huu umma wako watu 70,000 sayadkhuluna aljannata bighairi iqabin wala hisab. Kuna ofa ya watu 70,000 wanakwenda peponi bila adhabu na hata hesabu, wako katika kundi hili. Sasa huu wote ni umma wako na Mtume kwa kweli amekubalika. Kwa hiyo wengine wanasema Al-Kauthar ni kukubalika, lakini wanasema Al-Kauthar ni kheri nyingi, na mabwana Mtume ana kheri nyingi sana. Angalia pale walipokuwa Isra wal Miraj, mitume wenzie ndio walithibitisha kullu nabiyyin fathna ala rabbihi bithana'in jamil, kila nabii alitoa sifa zake alizopewa na Mwenyezi Mungu, na Mtume sema ana muthni ala rabbi, na mimi nieleze kidogo nilopewa. Alitiririka, nimepewa Kauthar, nimepewa Suratul Fatiha, nimepewa kadha, nimepewa kadha. Nabii Ibrahim asema basi subiri, bihadha afdhalukum Muhammad, kwa mambo yote haya mbora wetu ni Muhammad, wala msiseme sana. Alikuwa na sifa nyingi kiasi ambacho wallahi Mtume alizieleza mpaka akakaukiwa, mpaka akahitaji maji, atiririka tu. La mwanzo tulimewashughulisha. La mwanzo alisema alhamdulillahi alladhi arsalani rahmatan lil alamin, ninamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amenitumiliza mimi kuwa ni rehma kwa ulimwengu mzima. Hili ni jambo kubwa sana mabwana. Mtume ni rahmatun muhdatun, Mtume ni rehma iliyotolewa free of charge. Na ndio maana mwenyewe alikuwa ana tabia, hapendi kukasirika kasirika ovyo, kwa sababu yeye ni rahma. Mwenyewe anasema innama bu'ithtu rahma walam ub'ath la'anan, mimi nimetumilizwa kwenu nyinyi, mimi ni rahma, sikutumwa kutukana, kulaani, kukasirika ovyo. Alikuwa muda wote mumbasitul wajhi mubtasimun, mkunjufu wa uso masaa yote na mwenye kutabasamu. So yeye ni rehma, na kwa rehma hii tokea kale dunia hii ilikuwa haina utulivu. Hii dunia imekuwa na utulivu hivi sasa baada ya kuja Mtume Muhammad. Dunia ilikuwa ya moto hii, haina utulivu. Kulikuwa ndani yake kuna viumbe wakali, kama kuna ndege wanaitwa rock kwa Kiingereza, lakini kwa Kiarabu wanaitwa bakhati, ndege wakubwa sana. Ni ndege ambao hakikatan yule tembo ndo anafanya chakula chake, anabeba. Ndege hao walipotea miaka 50 kabla ya kuja Mtume Muhammad. Wasitusumbue. Kuna wajukuu wa Nabii Allahi Nuh, watoto wa mzee Yafith. Hawa wana damu ya moto, wanakula mimea ovyo, wanakula binadamu wenzi wao, hawafi haraka, wanaishi miaka mingi. Ili afe labda amuone mjukuu wake wa 1000. Viumbe hao wanaitwa Yajuja wa Majuja, walikuwa wakirandaranda mtaani. Cha Mungu mmoja anaitwa Dhulkarnaini alayhi salam ndo aliwadhibiti, lakini walileta madhara makubwa sana kwa watu. Sasa zamani dunia ilikuwa ina mambo mengi, lakini si hilo tu. Ilikuwa ukifanya maasi umejificha peke yako sehemu, bakora inatupata wote. Inawezekana tusiingize hata shilingi kwa sababu kuna mtu mmoja anamkosea Mwenyezi Mungu. Ili limuuma Nabii Allahi Musa, akamwambia Mwenyezi Mungu, anta adilun, wewe ni mwadilifu, kwa nini utuadhibu bima faalu sufaha, kwa watu wengine wanaoyafanya, kwa nini sisi utupe adhabu hii? Ndio pale akapata usingizi Nabii Musa. Baada ya usingizi kama ule, akaja siafu mmoja akamng'ata Nabii Musa. Alivyomng'ata Nabii Musa, alipoamka kaona siafu amemdandia, akamuua, na akaona wengine wameunga msafara, nao wakachoma moto. Mwenyezi Mungu akamwambia, kulikoni Musa, mbona unaadhibu siafu? Kwani kuna nini? Ambia huyu siafu kaning'ata, ndio maana nachoma moto.
Umeng'atwa na wangapi? Ambia mmoja tu. Mbona umechoma moto wote? Ambia na wasiwasi na hawa nkiwacha watakuja kuning'ata. Mwenyezi Mungu akamwambia basi na mimi ndio hivyo, akitenda dhambi mmoja wote na watia mtihani, pengine na wao watakuja kuasi. Maneno yakawa na mzani. Lakini zama za Mtume Muhammad, wallahi sio hivyo ndugu zangu. Mtu anafanya dhambi anadhurika mwenyewe, na mara nyingine hata asidhurike, akaandikiwa dhambi tu basi na akitubia yashakwisha. Ummati Muhammad. Kwa hiyo yeye mtume ni rehma. Tena sasa, alhamdulillahi alladhi arsalani rahmatan lil alamin, mtume ametuma ulimwengu mzima. Tena hizi ulimwengu ni nyingi hizi, baadhi wanasema zipo 30 na kitu, wengine wanasema 40. Kuna ulimwengu wa majini peke yake, binadamu peke yake, wanyama peke yake. Zote hizi zinakwenda kwa rahma ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ni rehma, na ndio maana zamani wanasema awwalu ma khalaqa Allahu fil kauni khalaqa al-kalam faqala lahu uktub fakataba makadiru kulli shay'in min awwali sa'atin ila qiyami saa. Cha mwanzo kuumbwa ulimwenguni ni kalamu, ikaambiwa hebu andika, ikaandika kila kitu. Lakini ilipoambiwa andika, kabla haijaambiwa iandike nini, ilirukaruka kwa furaha miaka 50, hata haijui itaandika nini. Baada ya hapo ikasema sasa naandika nini? Ikaambia haya, andika hivi: qaumu Nuhin, watu wa Nuhu, man amila salihan fil janna wa man amila suan fin nar. Watu wa Nuhu andika, watakaofanya kheri peponi, watakaofanya shari motoni. Hebu andika. Ikaandika kaumu Nuh, kaumu Hud, kaumu Saleh, kaumu Ibrahim, kaumu Yusuf. Ikawa inaandika tu. Ilipofika zamu ya ummati Muhammad, ikaandika kalamu vile vile, ummati Muhammadin man amila salihan fil janna wa man amila suan fin nar, na wao watakaofanya mema peponi, atakayefanya maovu motoni. Kalamu imesahau kwamba huu ni umma wa kiongozi ambaye yeye ni rehma kwa Allah. Kuandika hivyo tu Mwenyezi Mungu kaikasirikia kalamu, akaiambia taadab ya kalam, ushike adabu. Ile shika adabu ikapasuka na wino ukamwagika. Akaiambia usiandike unavyojua wewe. Unapofika kutaka kuandika habari za ummati Muhammad, hebu weka kituo na uweke nidhamu. Angalia heshima hii. Andika sasa, watu wa Muhammad watakaofanya kheri peponi na watakaofanya uovu Mola wao anasamehe. Na maneno haya mpaka leo yameandikwa huko Lauhi Mahfudh. Angalia rehma hii, tunapona sana kwa sababu ya rehma yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rehma hii kwa Mwenyezi Mungu, kwa ile sharafa ya Mtume akizungumza naye hazungumzi kikawaida. Inna atainaka alkauthara, tumekupa kheri nyingi. Tena sasa angalia maneno ya lugha ya Kiarabu, utiya kwa te ni kupewa, na utiya kwa te pia ni kupewa, lakini ikijwa utiya, utitu au utitu, kwa a'ta ni kupewa, lakini mara nyingi inatumika kwa vitu vichache, japo sometime inaweza ikawa vingi, lakini utiya hutumika kwa vitu vingi vingi. Utiya zaka wa tuutiya tuza, na kutoa zaka. Angalia kwa masala ya zaka itakuja utia atau zaka, kwa sababu Mwenyezi Mungu hafai kupewa kichache, kingi. Sasa mbona kwa mtume inakuja yale maneno yanayotumika kichache, inna atainaka? Kwa nini isiwe inna atainaka alkauthar? Na kuna sehemu zingine zipo walaqad atainaka sab'un min almathani walquran alkarim au hakim. Inna atainaka alkauthar haimaanishi kwamba amepewa machache, amepewa mengi, lakini sigha hii ya Qur'ani Ikimwelezea Mtume, bimaana Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume hivi, kwa vile unavyostahiki na kwa vile ulivyo, hata hayo yote tuliokupa si tunaiona machache. Lakini angekuwa nabii mwingine ungesikia inna atainaka kirahisi, inna atainaka, angeambiwa ni mengi, lakini yeye kapewa mengi, bado Mwenyezi Mungu anaona kana kwamba amempa machache, lakini ana mengi kuliko wenziwe. Hii ni daraja na karama zake Mtume. Ndio maana kwa sababu Qur'an ni sifa zake, wanasema hivi, ukitaka kufasiri hata aya moja tu, kabla hujafasiri, kwanza kabisa iangalie makamu ya Mtume Muhammad. Ndio ile man qala bi ra'yihi ala alquran falyatabawwa maq'adahu minan nar, atakayefasiri Qur'ani tu kwa utashi wake motoni panamsubiri. Kwa hiyo kwanza angalia hadhi na daraja ya Mtume. Angalia, tuchukue aya moja tu alafu tuguse mambo mawili tuwe tumemaliza hotuba. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Hii ni Suratu Fatih. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume liyaghfira laka Allahu, ili Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako yaliyopita na yajayo. Ukiwa hujaiweka makamu yake sehemu yake, utafasiri hivyo hivyo kama ilivyokuja tu. Akusamehe madhambi yako. Nikikushika shati nitajie madhambi ya Mtume ni yapi, utanieleza ana madhambi gani Mtume? Mtume hana madhambi, na hata yakiwepo hayaandikwi. Hana dhambi kabisa, hana dhambi. Alafu dhambi ina majina mengi ndani ya Qur'an. Khatia ni dhambi, as-saghair ni dhambi, al-lamam ni dhambi, adhamban pia ni dhambi. Na haya maneno ukiyaona yakija kwenye Kiarabu hivi yana maana pana, sio maana moja, yana maana zake. Yani huja kwa sababu ya sifa na kadhalika. Angalia mfano kilma Iblis na shetani, utaona kama lile lile tu. Ukijisikia tu sasa, we shetani, we Ibilisi, lina matumizi kutokamana na wakati mahsus. Kiumbe akiwa amemkosea Mwenyezi Mungu peke yake tu, yeye na nafsi yake, huyu huitwa Ibilisi. Lakini kama amemshawishi na mwingine kutenda dhambi hizo, anaitwa shetani. Na mifano hii imekuja ndani ya Qur'ani, fasajadu illa Iblis, wote wakaporomoka malaika kusujudu ila Ibilisi. Sasa huyu ni peke yake tu amekataa, akaitwa Ibilisi. Lakini alipomtelezesha na kumdanganya Sayyidina Adam, asema fazallahu mashaitan, akatelezeshwa na shetani. Hapa sifa imezidi, sio Ibilisi, imekuwa shetani. Basi hata ukiona mwezi una majina mengi, mara unaitwa hilal, mara unaitwa alqamar, wala ukaitwa shahr, iko maana yake sababu. Kwa hiyo dhambi zikiwa ndogo zinaitwa jamii saghair, vile vijidhambi vidogo vidogo vinaitwa saghair, au allamam au asayya, au ikiitwa khata ni dhambi zile unarudia rudia. Ndio maana kullu bani adam khata, kila mtoto wa Adam ni khata, kwamba anakosa anarudia, anakosa anarudia. Lakini dhambi ikiitwa dhamban ni ile mijidhambi mikubwa ya kiushirikina, ya kuua, ya uzinifu, ya ulevi. Sasa iweje Mtume Muhammad anasibishwe na mijidhambi kama hii? Kweli anaweza akatenda madhambi haya? Haiwezekani hata kwa bahati mbaya, haiwezekani. Isipokuwa ukisema dhamban huwa ni masdar, manake adhnaba yudhnibu dhamban. Na kwa kawaida masdar ikidhifishiwa kitu nyuma yake, Pamoja imekuja kafu hurufu khitab, ina uwezo mkubwa katika lugha ya Kiarabu, ikawa ni fa'il au ni mafuulu anaokusudiwa. Ina maana hapa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Sasa imeingia kwa masdar, inawezekana min dhanbika, dhambi zako, kwamba wewe ndo fa'il umefanya Muhammad mijidhambi, lakini kwa makamu yake sie. Lakini pia inaweza ikakusudiwa mafuulu, yale madhambi yaliyotendewa. Na mifano hii imekuja mara nyingi ndani ya Qur'an. Angalia katika sura Maida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman taba min ba'di dhulmihi, ama yule atakayetubia baada ya dhulma yake, ya dhambi yake. Faman taba min ba'di dhulmi, katika sura Maida. Sentensi hiyo hiyo, au huyu ni fa'il. Sentensi hiyo hiyo ikaja katika sura Shura, wala man intasara ba'da dhulmihi, na atakayenusuriwa baada ya kudhulumiwa kwake. Hapa imekuja kwa mafuul kwamba huyu amedhulumiwa. Kwa hiyo kumbe inawezekana ni dhambi alizofanyiwa Mtume, sio dhambi alizotenda yeye kwa kuichunga ile makamu yake. Lakini ili uyajue haya, lazima kwanza utizame dalalatu sibaq. Kitaka kuitafsiri haya, kwanza angalia huko ilikotoka inakusudia nini. Ukishaona pako vizuri, tizama dalalatu siyaq, na hivi sasa kuna nini, lakini iangalie inakwenda wapi. Dalalatul lihaq, mwisho inaenda kukusudia nini? Ngoja nikupe mfano wa aya ya mwisho. Allah anasema katika suratu Mujadala, wayatanajawna bilithmi waludwan wa ma'siyati rasul, wakanong'ona kwa madhambi na uadui, wa ma'siyati rasul, pamoja na kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii maasi ni masdar. Sasa hapa inawezekana alowasi ni Mtume au alowasiwa ni Mtume. Ukitizama dalalatu sibaq huko aya ilikotoka nako, unagundua hapa Mtume ndio kaasiwa. Kwa hiyo utasema kinachokusudiwa ni Mtume kuasiwa, na mfano wa hivyo, na mfano wa hivyo. Hata Mtume katika suratu Ghafir anaambiwa wasbir au fasbir anna wa'da Allahi haqq wastaghfiri li dhanbika, kuwa na subira, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, lakini lete toba ya madhambi yako. Inahusiana nini Mtume kusubirishwa naye kadhulumiwa? Basi sura hii pia ilikuja kile kipindi cha Fathu Makka, msikiti wa Maka tulivyoukomboa. Inahusiana nini kuukomboa msikiti wa Maka na Mtume kusamehewa madhambi? Hapana, ni kwamba wamemkosea Mtume, kwa hiyo kwa rehema yake watasamehewa, ndio maana akawa anaisoma sana. Kwa hiyo ukiona maneno yakiingia sehemu, tizama heshima na karama ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu Mtume ametufundisha mengi. Miongoni mwa alotufundisha neno moja tu, alituambia Allah anasema wal fajr wa layalin ashr. Basi shatosha mpaka hapo, na ndio hotuba ya leo. Wal fajr, hichi ni kiapo. Ulama tafsiri wasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimi al-umur, Mwenyezi Mungu huwa haapi ila kwa mambo makubwa. Hapa mkitizama kuna siri imeapiwa alfajiri ina nini? Kifupi, usiharibu maisha yako, usikubali Muislamu jua likutangulie hata siku moja. Ndio maana mpati pesa, ndio maana mnapomosha vyoo vyenu. Mtu ambaye analala mpaka jua linamtangulia, huyu ana mashaka makubwa sana. Si unaona ile alfajiri ile, zile rakaa mbili tu kabla ya alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Na ukishasali pale una ruhusa kuswali tena mpaka jua lichomoze kadra rumhin, kiasi cha upinde. Hapa hatuswali pointi kutofautiana na washirikina ibada zao, lakini huu ni wakati pia wa mashetani. Haufai kulala hata kidogo. Baada ya asiri usilale, utakuwa mgonjwa.
Lakini ugonjwa mkubwa utakuwa maskini. Unajua Jazar Firaun hakuangamizwa ila baada ya kuchelewa kuamka alfajiri. Alikuwa anaamka mapema saa 10. Huku ndo kuamka Kiislamu. Watu wakamwambia Musa anaamka mapema na we bosi mapema. Azima sasa nitafanyaje ikishafika saa 10 mimi sina usingizi. Wakamwambia ili uchelewe kuamka usilale mapema. Fungua simu yako, angalia TikTok kwanza mpaka saa 4 saa 5, ingia WhatsApp, pingana na Mtume. Baada ya sala ya Isha hataki mazungumzo, waendelea story tu mpaka saa 7 unalala bila sababu. Kinachokulaza kuna mechi imecheza saa 9, unaamka saa 2. Narudia tena, alfajiri imeapiwa. Usikubali jua likutangulie, utafilisika maisha yote. La pili, walayali ashr, kuna masiku 10 haya yanaanza kesho kutwa. Waislamu, haya masiku 10 hayapata promotion ya maana. Kuna vitu vingine tumevipromoti, tumevielewa, utukufu wa Ijumaa, utukufu wa Ramadhani, lakini haya masiku yanashindia yale masiku ya Ramadhani. Labda ule usiku mmoja tu wa Lailatul Qadr, na ule ni usiku, haya ni masiku, haya masiku ya Dhulhijja haya. Mwenyewe anasema ma min ayamin al'amalu salih ahabu ila Allah, hakuna siku yakatendwa matendo mazuri Mwenyezi Mungu akayapenda akayakubali akayapitisha kama amali yoyote itakayofanywa ndani ya haya masiku 10. Haya masiku 10 mimi na wewe tuna madeni, ndoa zinayumba, tuna shida. Haya masiku haya tungeyajua, tungefanya haya yafuatayo basi khalas. Haya masiku makubwa, si tunajua status, jambo kubwa ni jihad. Mtume mwenyewe asema wala jihad, hata hiyo jihadi haioni ndani. Labda mtu aende jihad afe na mali ipotee, ndo anaweza akakompeana na mtu atakayesimama katika haya masiku 10 haya. Sasa haya masiku 10 hata dua yake inakubalika. Ili kwanza tuyazingatie, mimi nakuhusieni kufunga, kwa sababu ukifunga automatically jicho litakuwa lina breki kutizama haramu, kwa sababu ukifunga automatically utakuwa na hamu ya adhkar. Sasa kuna mambo haya matano ukiyafanya miezi ya kawaida yanafungua mambo. Je, ukiyafanya hizi siku 10 itakuwaje? Jambo la kwanza, Muislamu, wallahi hakikisha katika hizi siku 10 unafanya nahar, unafanya dhabhu, hakikisha unachinja tena mnyama mzuri anayemshinda mbuzi, kondoo. Hakikisha unafanya kichinjo. Unajua ukichinja tone kabla hajatua chini umefutiwa madhambi, na kila unyoya wa ule mnyama unafutiwa madhambi. Fungua maisha yako kwa kichinjo. Ili jambo la kuchinja si la waganga. Waganga wametupiga bao tu, wametuzuga. Niambieni mtume gani hajachinja? Ule umuhimu wa kuchinja, mtume alichinja wanyama wawili, akasema huyu mmoja special kwa ajili ya familia yangu na huyu wa pili kwa ajili ya umma wangu. Kwa hiyo Waislamu wote wamechinjiwa. Chinjia shughuli zako shekhe, chinjia biashara zako. 100,000, 500,000 inakushindaje? Wewe kila siku unakimbilia unapoteza pesa. Chinja katika masiku haya, ili ni katika ile miamali mikubwa mikubwa. La pili, silatur rahim. Jitahidi sana kuunga kizazi kipindi hichi. Weka nia, wale ndugu zako siku nyingi kuwasiliana nao, kila mmoja angalau kwa siku mtumie 10,000, 5,000, mpe maneno mazuri. Unga kizazi kwa kiasi kikubwa sana. Tembelea ndugu zako ndani ya masiku 10 haya. Lakini jambo la tatu, jitahidi sana hizi siku 10, asubuhi, mchana, tunakula mara tatu. Hakikisha milo yako yote ulishe watu. Usinywe chai ya asubuhi, mtafute mtu umlishe. Kulisha ni katika ibada kubwa, nyie hamzijui. Hivi sasa tukimaliza Ijumaa hapa tukaanza kutoa mazungumzo, alafu tukasema inshallah kuna shekhe mwingine ataendelea mpaka saa 9, lakini tukimaliza kuna baraka ya chakula. Unaona watatoka watu wachache sana. Chakula kinaumba.
Mtume kahimiza chakula, aya nyingi zimehimiza sana chakula. Nabii Ibrahimu amepata cheo cha kuitwa Khalilur Rahman kwa kulisha watu chakula. Tonge moja naweza nikakufungulia ndugu yangu Muislamu. Ukija markaz kama hapa, beba chakula, ita watu wale, lisha chakula katika masiku 10 haya. Lakini jambo la nne katika masiku 10 haya, kithirisha sana as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni kipenzi cha Allah. Ukimsalia wewe, lugha ya leo lazima utoboe ndugu yangu Muislamu. Mambo mengine yapo inshallah, tusubirini baada ya sala tutayataja au tukamilishe. Usiwe na haraka penginepo, wallahi ukafungua maisha yako, kwa sababu mimi ninavyosema hapa katika mimbar nikifua tu, lakini ningesema kweli kweli, lakini wallahi miongoni mwa vitu ninavyovitegemea hizi amali ninazokupeni ndio maisha ninayoendesha nayo kila leo, na ninaona ile nusra ya Mungu wazi wazi. Ni kipindi cha kuambiana ukweli. Maisha yako msikitini, wala sio nje ya msikiti. Kaa sikiliza walimu wakunyoroshe dunia inasemaje, ndugu yangu Muislamu, alafu nenda kwenye ubao wako. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie amali zetu. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar, wa ashhadu anna sayyidana wa nabiyyana maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi al-masabih al-ghurar. Ibadallahi, ittaqullaha min sama'il lahu wa fudulil khabar, wantahu amma nahakum anhu wa zajaru, wa'lamu anna Allaha amarakum bi amrin bada fihi wa nafsihi wa thanna bi malaikatihi al-musabbihati wa qudusihi wa thallatha bikum ayyuha al-mu'minuna min bariyati jinnihi wa insihi, faqala ta'ala mukhbiran wa amira, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala nabiyyi rahmati wa shafi'il ummati adada ma ahata bihi ilmuka wa ahsahu kitabuka wa dhamma, wa ala alihi wa man nasarahu fi kulli muhimma, khususan minhum bil asl al-ariqi amiril mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, wa ala zahid al-awwab an-natiq bis-sawab amiril mu'minin sayyidina Abi Hafs Umar ibn al-Khattab, wa ala jami al-Qur'an istahiyat minhum al-malaikati ar-rahman muhyi al-layali bi tilawati al-kitab أمير المؤمنين سيدنا Uthman بن Affan, وعلى أسد الله غالب إمام المشارق والمغارب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي Talib، وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين، وعلى أمهما الزهراء البتول، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس، وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بايعوه تحت الشجرة طلحة الفياس والحواري الزبير وسعد الهدى وسعيد الخير وعبد الرحمن الزكي شاكر وأبي عبيدة الزاهد الزاهر رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa ansur juyush al-muslimin wa nankis a'da'aka a'da'a ad-din wakhtim lana bi khairin minka ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أعز وجل وأكبر. وأقم الصلاة.